Bwana, kuna jamaa alikuwa anasema ya kwamba pale tumefika kama watu, kama binadamu, hii story yote ya mahari inamkumbusha ile wakati babu zetu walikuwa wanaekwa afu wanapigwa bei.
Ni slave trade. Quote unquote, Ni msanii wa kizazi kipya anaitwa Fathermoh.
Ndio.
Kishamsham kinyam nyam kichamcham kitamtam shangwe na nderemo.
Ndere.
Hey! Fathermoh ambaye anafanya vizuri kwa miziki yake ya kizazi kipya sasa hivi almaarufu ya Gengetone. Katika mitandao yake ya kijamii alifunguka swala ambalo naona ni ulimwengu wa sasa hivi labda kuembrace.
Ndio.
I liked it by the way, I liked the idea. Ni sasa hivi Gen Z mambo yamebadilika, hatuwezi fanya vitu ambavyo vilikuwa vinafanywa 1900.
Ndio.
Sasa yeye alisema hawezi kulipa mahari kwa sababu nimekutongoza, nimekukatia, labda tumependana, umekuja unaishi na mimi, si ndio?
Ndio, ndio.
Pale mimi takuwa najukumika ama tunashirikiana kulea watoto wetu, kuijenga familia yetu, kulipa bills zetu, kununua chakula ambacho kwa kiasi kikubwa labda mimi kama mwanaume nitakuwa nahusika pakubwa zaidi.
Ndio. Kweli.
Sasa anauliza mbona tena nalipa ukuje pale? Kwa sababu gani? Why like you are a price. I'm paying for something for you. Why na kununua kwa nini? As in, unakuja juu ya nini? Maana ukisema nimekuleta ati juu ya tendo, hai bana, basi kwetu ni hivyo na uende zako. Lakini sasa katika tendo pia sote tuna enjoy, si ati kwamba ni mimi nafurahia.
Kweli. Ndio.
Kuna Mnigeria fulani ashainichekesha. Yeye yeah, anasema ashailipana kwa mdemu alisema amlipe ndio washiriki, akamwambia my sister now don't do ha ha don't scream, it's me to enjoy, I paid it, you shut up.
Ndio. Let me enjoy.
Let me enjoy.
Let me scream my own enjoyment.
Si ndio? Sasa ndio hapa. Yani I think kidogo kwa asilimia fulani nilikubaliana na huyu msanii wa kizazi kipya Fathermoh kwamba haya maswala ya kwamba tulipane mahari, nadhani kwa hii century, kwa hii season ambayo tumefika, tunaweza sema hapana. Tosha bwana, wacha tu. Kila mtu tu aishi kivyake.
Kweli.
Yani tukubaliane, tupendane, tumependana, njoo tuishi. Haina haja na kununua. Am I buying you? Hakuna price ya mtu. Hatutuseme ati oh, wewe Juliet you are worth 50,000, wewe sijui Magi you are worth 1 million, wewe sijui Ann you are worth sijui 17. Mimi nadhani ni upendo ile kwamba tunalipana.
Kweli.
Why am I paying? I'm paying your parents because wamekulea, but they should pay mine too because pia wamenilea.
Kweli.
Na isitoshe mi nakuchukua kwao na watolea mzigo kwamba sasa walikuwa wanapika unga kilo 2 watakuwa wanapika kilo 1 kule. Walikuwa wakinunua omena ndoo moja inamaliza mwezi, saa ile ndoo moja itakuwa inawapeleka miezi 3.
Ndio. Umechukua mizigo, umejikabidhi wewe mwenyewe.
Yes, ambao we need to sit kwa men's conference, we discuss this in details.
History, but the history ya dowry mwisho wa siku I feel like mimi naona kama imepitwa na wakati kidogo.
Yes, mi naona tu just treat your woman right, treat your woman right.
Alafu kitu kingine, kama wewe una trust mtu wako kama dem, unajua huyu ni mtu ambaye nimekuwa nikimdate, amekuwa akiniangalia vizuri, yeye ameamua sasa, wacha nichukue mikoba yote.
Yes.
Maanake mwisho wa siku ujue shuga, hata kama utamuoa yule binti, bado kwa familia yake utawajibika.
Yeah.
Kukipungua unga utapigiwa
Nadhani tu kule ni ile umuhiano tu, isikuwe hati tunawekeana kwamba kabisa huyu Sylvia wathi yake lazima ulipe 100,000 ndio uchukue, ama ulete ng'ombe 22 ndio uchukue.
bwana we. Ndio sasa wewe jiulize, utakuwa unaangalia kidadada hivi, unaangalia huyu anaweza kuwa worth 20,000, huyu anaweza kuwa kama 40,000, wacha nikai huyu, wacha nijaribu huyu wa 10,000 pa.
Aya, hiyo ati yani kambe ni soko jamani.
Sasa ni mambo gani hayo? Kwani ni mnada?
Mi nadhani hayo mambo tuachie mababu zetu, ma ancestors, mahomo habilis huko. Sasa hivi say I there is have it.
Those of the opinion I kwa mpigo.
Nadhani tufungue tu simu, lakini najua wengi tu simu kama mbili tu za wadada wawili na jengulusumu kama wawili tu, tusikie maoni yao pia.
Anaitwa Bet kutoka Uasin Gishu.
Yes, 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 man, Mandrio na Sugar Boy.
Good morning. Ndio baba.
Wacha nikuambie, si ati alisema uongo, ni ukweli. Unajua, by the way, siku hizi vijana kama anaepa jukumu siku hizi, ukipatana na mrembo Nimechukua, lakini siku hizi tunakopa, hakuna kulipa siku hizi kwa sababu Uchumi umepanda bwana.
Kabisa.
Unasikia hiyo?
Tuuziane paka, yani kama unaniuzia binadamu.
Alafu unajua paka mahari siku hizi inawekwa paka na ile package ya kulipa mdogo mdogo.
Eh, hati.
Hai? Huyu ni binadamu. Sikia binti, Binti mmoja ambaye anakubaliana na hii.
Bwana we.
Hello.
Hello.
Hello, Sugar Boy.
Yes sir.
Ni Tobias Ochieng kutoka Thika.
Tuambie Tobi.
Bwana, unapata unaitishwa mahari ya ng'ombe 200.
Haki ya nani?
Ni kama ati juu alienda shule. Kwani sisi wanaume tulienda prison?
Tulisoma pia.
Shashiki moja ya binti nimempata. Hello.
Ben Mandrio.
Yes mama. Ai, kama ameingia mitini bilisi naye. Lakini mimi naikubali. Personally, I feel the pinch. The economy is too bad.
Eh?
Tukubaliane kama tumependana, tumependana tu.
Hata apart from economy tu, kwa wakati ambao tumefika sasa hivi.
Ndio.
Yani vitu ambavyo the way it used to be done in 1909, you want us to do the same things right now that we are paying for a human, because you are paying for a human being. That is your wife, that is someone you love. Why should I pay for you? Unaona, katika dini ya Kiislamu, do you know, ni mwanamke mwenyewe anasema mahari yake huwa ni kitu cha kumappreciate.
Ndio.
Mara nyingi anaweza sema nataka kitanda, nataka kabati. Kuna mwingine anasema nataka tu Quran peke yake. Lakini hii ya Kiafrika kwamba leta sijui ng'ombe ngapi,
Ng'ombe 30, kondoo, nini na nini.
In fact I love the Hindu, the Indian one, ambao ni mwanamke ndio anatoa, kwa sababu unajua unatoa unapeleka kule, alafu wewe mwenyewe unaenda kule. Kwa hivyo kama ni ng'ombe ulipeana, si wewe ndio unaenda kunywa maziwa?
Kweli.
Kama ni labda ni pesa ulipeana, si wewe ndio unaenda kuzila?
Shasema.
Si ndio?
Kwa mpigo. Hiyo tumeikubali, tumeiwekea muhuri. Those of the same opinion this morning say aye.
Aye.
The ayes have it.